Advance TV. Zambanga la Uswazi ndani ya Advance TV.
Bwana, mambo vipi? Tuko live na Advance TV leo, tuko Yombo Kilakala kama unavyoona, na kipindi kinaitwa Zambanga la Uswazi, na mimi langu jina naitwa Super Duper Presenter Rambet MC, sauti ya mamlaka, sauti ya baba. Leo tutaenda kuongea mada yetu kuhusu zoezi la mikopo ya mwendokasi, na tutaenda kuongea juu ya sherehe zinazofanyika katika mitaa yetu. Unajua ile michongo ya mitaa yetu, tunacheki michongo mingi sana, mambo ya vijola, mambo ya pambe, mambo ya nini. Na hapa leo niko katika kitaa fulani, tutaenda kuongea na baadhi ya kina mama au vipi na mashosti, lakini jambo hili mara nyingi linahusu na akina baba, na akina baba nao wanapitia changamoto vipi au vipi? Utaona bwana baba labda mke wake kachukua mkopo, lakini yeye mwenyewe hajui, afahamu, lakini mke wake inawezekana naye kumbe anafanya shughuli au vipi, amechukua kijola nini, lakini mume wake labda mume wake naye afahamu au vipi. Sasa tunaenda kuongea na wahusika wenyewe au vipi, akina mama wanatuambia vipi kuhusu ile bwana. Hili ni Zambanga la Uswazi, tulia hapa hapo uone mazambanga kama yote. Cheers, twenzetu mwanangu. Bwana, Zambanga la Uswazi hapa leo tumefika Yombo Kilakala, lakini nimeona kama unavyoona hapa, kama nilivyokuambia wahusika wenyewe ni akina mama, ndio wanadili na mambo haya sana, mambo ya mikopo, mambo ya vijola au vipi, zile shamla shamla za mtaani. Yani ukija huku, yani zile pambe zake inakuwa kwa hiyo karibu sana, tunaenda kuongea na bi mkubwa hapa, atajitambulisha jina lake na atatuambia labda katika mikopo amepitia changamoto gani, mambo vijola amepitia changamoto gani, na zina faida gani, zina hasara gani, au vipi? Twenze tu moja kwa moja. Bi mkubwa hapa au vipi, katika Zambanga la Uswazi, kama unavyoona bi mkubwa hapa amejiachia na unamuona amekula kijola maize iko vizuri au vipi? Kwanza tumjue jina lake. Kwanza unaitwa nani bi mkubwa?
Mimi naitwa Monica Peter, mke wa Peter Originari. Ukipenda unaweza ukaniita Mama Josemanda au mama wa sita bila.
Mama wa sita bila. Sasa mama, ili sita bila ili imekaaje kaje sita bila?
Ili sita bila, nina watoto sita wote wa kike.
Hiyo
Yaani kama ningepata wa kiume mmoja basi ingekuwa tano moja.
Bana, sita bila maana yake ana watoto wa kike wote ni wa kike sita. Kwa hiyo ana sita bila, yaani hapo aongezi apunguzi, kama akiongeza basi zaidi wajukuu ndo atakuwa ume zake wa kiume. Bana, twende katika mada yetu moja kwa moja. Sisi kama Zambanga la Uswazi tunasikia au tunaona vile mambo ya vijola vijola vya Uswazi. Kwanza tuanzie kwako. Hivi vijola vya Uswazi vinaopigika, mtu ananunua kijola, anaenda kwenye shughuli na huyu ananunua kijola. Hivi hapa kuna faida gani kati ya kununua kijola na mwingine abanunui kijola, mwingine anaenda kwenye shughuli, mwingine aende kwenye shughuli, vina faida gani?
Kwanza vijola faida ipo. Vijola faida ipo kwa sababu unaweza ukanunua kijola shilingi 6,000, wewe ukaja kuuza shilingi 15,000.
Ndio.
Shilingi 15,000 ile unapokuja kuiuza pale faida wewe lazima uipate. Si umeuza shilingi, umenunua 6,000. Kama unauza 15,000 utakosa kupata faida. Na kile kijola unavyokiuza shilingi 15,000, mfano mimi nimenunua kijola shilingi 15,000, namletea mkeo na yeye anakinunua kwa 15,000 kile kijola. Na mimi kwake hataki niambie 20,000 nitakuja kununua.
Ndio.
Hajapata faida bado.
Kapata faida.
Basi ndo tunavyoenda navyo vijola vyetu.
Sasa kuna vijola vile mwingine anauza 15,000, alafu kuna mwingine anakuletea kijola na kwambia bwana, mimi kijola changu nataka labda shilingi 100,000. Wewe umenunua 15,000. Je, kuna haki ya kununua 100,000 kijola?
Hata 200,000 unanunua, ile ni wewe mwenyewe na yule swaiba yako mnaenda na vipi?
Kwa makubaliano.
Kwa makubaliano kwamba mimi nitanunua kijola chako laki, basi hata mimi siku kijola changu kikuletea 150,000 utakinunua.
Sasa naona naye shughuli nyingi, kuna yale mambo ya kutunzana, mama sita bila, mama wa mama, mama Manda. Tunaonaga kuna watu wanaendaga wanatunza mwingine mitunzo ya laki, 200,000. Hapa inakuwaje kuwaje? Kwa sababu na mchezo wa hela so jambo dogo.
Mchezo wa pesa upo, lakini mchezo ule upo wa ukweli, upo wa uongo.
Ndio.
Mimi naweza nikakutunza wewe laki, lakini tukaja nyumbani kwako nikakwambia ndugu yangu mimi nimekuja, nitakachokutunza mimi 50.
Ndio.
Lakini nikija na laki, ninahesabu hata 500,000, ninahesabu 500,000 zote ninakupa wewe.
Ndio.
Asubuhi niko kwako shoga yangu, ile 400,000 yangu nirudishie. Tulivyoelewana nikutunzie laki, ile 400,000 kama nilikuwa nimekupamba.
Kwa hiyo ina maana kumbe kuna abortion. Mtu anakuja anatunza laki, alafu baadaye asubuhi anakuja kugonga mlango, anakuja kuchukua ile pesa yake.
Portion ile kwa maelewano, sio kwamba anakuja kukunyang'anya, Elewana tayari.
Ah. Lakini ile kwa sababu watu wamuone kwamba Mama Manda, mama wa sita bila ametunza laki.
Mama wa sita bila katunza laki, mama wa sita bila.
Sasa hii unawaambiaje watu wa mtaani wanaotunza bosheni?
Waache longolongo.
Waache longolongo.
Kama kutunza tunza kweli, maana kuna mwingine akija pale anaweza akaja kutunza zile 500,000 500,000 kweli. Unatakiwa ukienda pale kwanza wanawaambia ndugu yangu anayekudai nani hapa? Wale wanaomdai kama wako watatu wanne wanapanga foleni.
Ndio.
Zile hela zote unawakeshi wale wanaomdai.
Ah.
Ile ndio inakuwa ya ukweli. Lakini wengi wao wanaotunza milioni waongo.
Ah, bwana, hii ndo Zambanga la Uswazi.
Tuko nao mtaani.
Mengi ulikuwa uyajui ndo nafahamu. Kama usione mtu anatunza zaidi ya milioni, milioni 2, wengine bosheni, sio sisi au vipi?
Kabisa, kama ingekuwa OG wangekuwa wanajenga.
Kweli kweli, kwa sababu kuna mtu anatunzwa milioni 2 lakini unamuona maisha yake ni yale yale.
Tunao mitaani. Yako vile
Sasa kama ulitunzwa milioni 2, kwa nini usijiongeze kutoka milioni 2 ukasogea tena kwa nafasi nyingine? Kumbe kuna watu wanagongewa mlango na bwana, mama sita bila, mama Manda tajiri wa mtaa huu
tajiri. Nilishawaongeza watu wali na maharage.
mpaka wanaachika.
Wanaacha
Bwana, Zambanga la Uswazi naona kama linachangamka. Sasa kuna jambo watu wanazungumza kuhusu mambo ya mikopo. Nimesikia kuna mikopo inaitwa mwendo kasi, wengine wanaita spidi, wengine kausha damu, kiskuna, nyoka.
kausha damu, kiskuna.
Hii mikopo ya aina gani?
Hii mikopo ipo kweli.
Aina gani?
Lakini mikopo ile kuna watu wengine hawajui kuitumia.
Ndio.
Kwa sababu haiwezekani wewe hujaanzisha biashara, unaenda kukopa laki mwendo kasi uanze biashara. Hujui biashara gani unataka kuifanya. Hujapata sehemu ya kwenda kuuza biashara, unaenda kukopa laki. Ukishaenda kukopa laki, kwanza maharage yanakuwa machungu ndugu yangu.
Aya.
Hai, hata dagaa unaliona linanuka.
Ndio.
Unataka mipaja ile ya kuku sasa. Unaenda kununua mipaja yako ya kuku unaanza kujisosomoa. Sasa na nyinyi waume zetu hamjiongezi. Mnaposema hamjiongezi wapi? Wewe leo umeacha hela ya maharage nyumbani, unarudi unakuta mipaja ya kuku unakula. Ukiuliza kwa nini hujamuuliza mkeo, anakuambia nimuulize ili nisile. Anaogopa kukasirika. Lakini ule wote kuchangia. Wanaume nao, wanawake sisi tuna tabia zetu mbaya.
Ndio.
Unaenda kukopa mmeo umwambie kama umekopa. Unaenda kule unakopa hela yako laki kimya kimya, unampata mwenzio nyonzo. Mimi naenda kukopa twende kanizamini. Udhamini ule ukishachukua laki wewe 50 mimi 50 tunagawana.
Ndio.
Kasheshe kwenye kulipa. Sababu wewe unatakiwa utoe 2000, mimi 2000. Nikikufuata haupo. 4000 mimi nitaitoa.
Hautoi.
Pale ninapokosa kuitoa ndo kasheshe linafika kwa mzee, watu wanaachika.
Ndio.
Pale nisipoitoa ile 400 kila siku 4000 kila siku nikiikosa ndo watu wanapoachika.
Sasa hii sheria ya hii mikopo ya mwendokasi mara nyingi inapatikana wapi?
Mwendo kasi siku hizi majumbani zipo mpaka hizo ofisi zao. Haya, hata mimi hapa ningelegea wangekuja.
Sasa na kuipata kwake kuna yani kuna vipengele gani mpaka upate?
Yaani jinsi ya kwenda kuukopa ule mkopo, unaenda tu serikali ya mtaa, kibarua chako kwa mjumbe serikali ya mtaa, mama tayari ukipata muhuri wako, vipicha vyako vile. Alafu wale wadhamini hata asipoenda yeye mwenyewe. Kwa maana hiyo siku hizi hata vitambulisho vya uraia kikikudondoka, kapige ripoti mapema.
Ah.
Haya, vinginevyo mimi nikiokota naenda tu hapo, nikitoa kopi, nikienda zangu kule mimi mkopo tayari nishapata.
Sasa kuna sheria zile upate mdhamini, labda mdhamini, picha zilobandana nini na nini.
Ndio mdhamini nakwambia hivyo, picha zilizobandana zipo. Sijui unanielewa. Picha zilizobandana zipo, lakini hata kile kitambulisho kile mtu akikidondosha mtu anadili nacho. Mtu mwingine kafa toka Nyerere hajaitwa marehemu, kile kitambulisho mtu akikiokota akienda kutoa kopi ikipelekwa tu ofisi ya mwendo kasi unapata.
Unapata mkopo. Kwa ndio maana wakaita mwendokasi, ni mkopo wa haraka.
Mwendo kasi. Mkopo wa haraka.
Lakini sasa wanaume je, mikopo hii nao wanapata ripoti?
Hawapati.
Kwa hiyo manake hawakopeshi.
Kwanza wanaume hawakopeshwi wengi, tunakopeshwa si wanawake tu.
Lakini katika kulipa wanalipa wanaume.
Wanaume wanalipa, wewe unaogopa mkeo tena asiondoke, utakuta.
Sasa wewe unawashauri vipi kama akina mama wasiofanya biashara wanachukua mikopo lakini pesa wanatumia vibaya, hii mikopo ya mwendokasi sijui na nini, unawashauri vipi?
Mimi ninapowashauri pale wanawatia fitina bure mwendo kasi, kwa sababu mwendo kasi nao wakija wakishafika pale wewe unachukuliwa mara friji, mara KTV, mama kinaondoka. Sasa pale wenyewe hawezi kujiongeza.
Ndio.
Siku hizi biashara hivyo, mimi uzee huu nilokuwa nao, kama ndo ingekuwa enzi yangu mwali hasa, maana nilikuwa na mvuto.
Ndio.
Aya, Mungu ape. Ukichemsha viai vyako vitrei vyako hivyo, wewe mayai shilingi 8,500 tray, kuna kama mayai 30.
Ndio. Ndio.
Mayai 30 yale ukiuza 500 yai moja una faida shilingi ngapi?
Hauna faida nyingi hata kama hiyo ndogo, lakini
Ukimwambia mumeo, wewe mke wako akikwambia mume wangu mimi sasa nataka nijikite mtaani nikauze mayai, utakataa?
haukatai.
Si unajua naye tayari anakusaidia mzigo au tena golikipa.
Ndio.
Kina mama wajiongeze. Kuna mayai ya kuchemsha, kuna karanga mama wanapita nazo mitaani. Sijui unanielewa.
Ndio.
Ila na wewe baba sasa usiwe mkali.
Ukiona mkeo kajitusha kideli, hata ukikutana naye kwenye bodaboda, maana wanunuzi wengi wa mayai, karanga, bodaboda. Akifika pale wametaniana nini, wamenunua karanga mbili, katoka kaenda kwingine. Akiuza karanga zake za 10,000, akirudi 2,000 ataipeleka mwendo kasi.
Ndio.
Sijui umenielewa? Lakini kina mama hilo hawaliongezi. Hataki kujiongeza. Kina mama wengine, wasichana wengine, baadhi, sio wote.
Kwa hiyo sio wote.
Wana tabia zao za kusema ninaenda kukata kijola. Sasa vijola unaenda kukata wewe mmeo ukaenda kazini unaenda kukata kijola. Hicho kijola nyuma ya spika. Siwezi nikakwambia vizuri, wewe mtu mzima unajua.
Basi hamna shida, hii ndo Zambanga la Uswazi, tunaenda kuyatambua mengi sana kuhusu mtaani, lakini baadaye tutaenda kuongea tena na wanaume wenyewe. Je, wanapata kashikashi gani Zambanga hili kuhusu mke wako amekopa alafu unaletewa deni, bwana fulani amekopa, unasafishwa chumba hivi na hivi. Bwana, hii ndo Zambanga la Uswazi. Muda wetu kwamba tulikuwepo na bi mkubwa hapa, tumeongea mambo mengi, mama wa sita bila au vipi? Kwa hiyo tutaonana tena kwenye kipindi kingine. Mimi naitwa Super Duper Presenter Bambet MC. Jembe ni jembe, nipe mchongo nikupe mchongo. Ulikuwa na Advance TV. Tulia hapo hapo.
Advance TV.